Mtazamaji, umefikia sehemu ya lala salama. Bado nikeli na wageni wangu, lakini nataka niwaulize swali la jumla ambalo kila mmoja nitapa nafasi aweze kujibu kwa dakika 3 hivi na ni kuhusiana na ushauri ambao mtu anaweza kutafuta kutoka kwenu, iwe ni msanifu ujenzi Bwana Nyariki, iwe ni masuala ya kisheria kwako wewe Bwana Oyunge, na iwe ni masuala ya kunadhifisha nyumba wakati wa ujenzi na kadhalika Bwana Moche. Na nafikiri nianze na wewe kwa kuwa ni mtaalam katika masuala ya ujenzi na vile vile mkurugenzi mkuu katika kampuni ambayo inahusika katika kurembesha nyumba kupitia rangi United Paints. Kitu gani ambacho unaweza kumshauri mteja anapokuja kwako akiwa anataka usaidizi wa kunadhifisha nyumba kwa marembesho na kadhalika? Na tuzingatie hili kwamba saa nyingine tumetaja hapa, pengine mtajiri ama mwekezaji anaweza kuwa lawamani ama kwenye makosa wakati nyumba yake inajengwa, lakini utakuta saa nyingine na Bwana Nyariki nafikiri atakubaliana nami kwa saa nyingine kuna wahandisi wakorofi pia ambao wanamuibia vifaa. Sasa nyumba yeye anajua nyumba inajengwa, lakini kumbe haijengwi kwa mtindo unaofaa, lakini baadaye anakabidhiwa nyumba. Sasa ni ushauri wa aina gani mtu anapokuja kwenu anataka kurembeshewa nyumba, kunadhifishiwa nyumba, ni ushauri wa aina gani na mnafika vipi katika sehemu kuhakikisha kwamba ndio mnatoa ushauri thabiti?
Asante sana Nimrod. Kwanza kama kampuni ya United Paints tumekuwa kwenye hii biashara ya kutengeneza rangi. Sisi tunatengeneza rangi na kwa muda wa miaka zaidi ya 25. So tuna ujuzi na tunaweza kukupa advice nyingi kuhusu vile utaweza kuleta muonekano wa nyumba yako ikaweza kuattract hata wateja zaidi, ndio ukaweza kuwa na biashara yako ya kujenga ikawa njema zaidi. La muhimu zaidi, wakati nyumba itakapokamilika, ile kitu kitakachoonekana pale ni zile rangi ambazo tutakuwa tumezipaka. So sisi kama United Paint tunajivunia tuko na bidhaa mingi ambazo zitaweza kuleta ule muonekano. Bidhaa zetu za Unicolor ziko, kuna zile tutakupea advice, kuna ile architectural drawing ambayo utakuja nayo. Siku hizi pia tunazo another apps zingine ambazo zitakusaidia kuleta muonekano mzuri kwa ile nyumba yako, ndio ikaweza kuleta ile taswira ambayo unataka kuonyesha wale ambao watakuwa wanataka kuishi mle.
Ni lazima katika ujenzi mtu ahusishe watu wa taaluma yenu kuanzia mwanzo, maanake mara nyingi tunaona dakika za mwisho.
Yes. Yes. Kuanzia ni muhimu zaidi. Ni muhimu zaidi. Hata wakati architect anachora ule mchoro, ni muhimu zaidi tukae chini tuweze kujadiliana, ndio ule muonekano wa mwisho ukawa uko kwenye akili ya wale watakao kuwa wanajenga. Ndio kama kuna balcony zinafaa kujengwa, kuna zile window sill, zile vitu ambazo ni za kurembesha nyumba ziko zinaleta ule muonekano mzuri, na ndio zile rangi wakati tutakuja kwenye ule mjengo tutaweza ku combine rangi tofauti tofauti, ndivyo zitaweza kuleta ule muonekano mzuri na zikaweza kuna ile nyumba ikawa inapendeza kwenye macho.
Mwisho kabisa, mchango wenu katika kuzuia maporomoko kama haya ni nini? Mnaweza kushtaki, mnaweza kukataa kazi, ama mchango wenu na mchango wenu unakubalika? Kwa kifupi sana.
Tunaweza kukataa kazi ndio tukaweza kuhimiza mwenye nyumba, because sisi tunaweza ficha yale mambo ambayo ni mambo mabovu kwenye ile nyumba wakati tutakuja tu tuipake rangi. So kwetu sisi tunaweza kuambia hapana, hii nyumba hatutaweza kuendelea na hii kazi kwa sababu kulingana na sisi tukinadhifisha, lakini mle ndani ya haiko sawa, basi tutakuwa tumeleta jambo ambalo sio nzuri.
Wakili, ushauri. Mtu akija kwako anataka ushauri, kitu gani unampa ushauri wa kwanza kabisa kuhusiana na ujenzi?
Katika masuala ya ujenzi kuna stages ambazo naweza sema kama nne hivi. Kuna stage ya wakati ambapo unataka kuanza ujenzi ule, kuna wakati ujenzi ule unavyoendelea, kuna ule wakati ule ujenzi umekwisha, na kuna ule wakati ule ujenzi unataka kurent out ama unataka kuuza. Mara nyingi developers kwa sababu ya labda sababu ya fedha hawapendi kuwahusisha mawakili wakati ule wa kujenga, kwa sababu pia nchi yetu vile ambavyo tunajua brokers ni wengi kwa zile kazi, na wakati mwingi vitu kama hizi permits na approvals saa zingine ni architects ama yule ambao umepatia contractor anaenda kuzitafuta. Kwa hivyo ni vizuri ya kwamba uweze kumhusisha wakili at least on an advisory role, aweze kuambia aje, niko na hii checklist, ningependa pia wewe uweze kufuatilia. Usizingatie sana fedha, angalia kama uangalie kile ambacho value ambayo anakupatia. Kitu cha pili ni ya kwamba kama unajua nyumba lako linafaa kufanywa inspection Within 12 months, ni vizuri pia uweze kuwa na mtu ambaye anafuatilia zile timelines ambazo anajua. Wakati wengi watu wengi hawajui hivyo ya kwamba kunafaa kuwa na zile inspection. Hii itakusaidia kwamba hata kama una structural engineer wako ama architect wako, uko na third party ambaye ana verify.
Kwa hivyo kwa njia nyingine unaweza kuwa na wakili ambaye wewe kama mteja hufiki nyumba ile, unamkumbusha tu kwamba wakumbushe wahandisi, wakumbushe NCA, wakumbushe county, waende wakaangalie, wakakague.
Yes. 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 Pia mawakili wakati mwingi wakati unajenga nyumba wanakupatia kitu kinachoitwa legal opinion. Hii legal opinion, kama ni wakili ambaye anaelewa masuala ya ujenzi, atakueleza hivi vitu vyote ambavyo sasa hiyo ni third party opinion ambayo unaweza pata ambayo inakusaidia kufuatilia. Kuna swala ambalo nafikiri uliuliza bwana architect ya kwamba wakati nyumba imesha tuseme first floor alafu unaweka watu, kuna zile zinaitwa occupation certificate ambazo unaweza patiwa.
Okay.
Kama umemaliza nyumba kama haijaisha unaweza patiwa partial occupation certificate ambazo unaweza weka watu, na kama umecomply vile vile ile inaku absolve from any future claims kutoka kwa watu kama wale.
Asante sana wakili. Bwana Nyariki, wa mwisho, kauli yako ya mwisho pia.
When it comes to investing in the buildings, the size of what we see, like the one that fell in South Sea, you would appreciate that it's a multi-million project to end to hundreds of millions. What I would advise anybody who wants to do that,
Ndipo sasa nyingine tunajiuliza mbona uwekeze pesa nyingi alafu zije ziharibike tu namna hiyo?
just like that. The moment you involve architects and engineers, actually it's an insurance in itself, because there are specific requirements they will insist that you have before you start building. And in the process, that will be the first step towards safety. And if you want to have architects, you can visit their offices, BORAX or Engineers Registration Board, but you just need to go to their website and you will see at the list of all those. If you want to do due diligence on them before you engage them, you are free. And I want to go to a question he indicated that considering the way affordable housing are being produced en masse, could we be having the danger of collapse? I want to assure you that for affordable housing, I am aware. Actually, I was still working in the government when the consultants were being procured. And these are consultants with a lot of reputation. And these are people with a lot of experience. In fact, some are former government architects and surveyors who have a lot of experience. I want to challenge you whether you've ever heard of any government building supervised by the government technical people that has collapsed. None. And because of that, I want to assure anybody who wants to get interested in affordable housing that they are very secure. And another thing I wanted to say, and this as a technical person, as an architect, social stroke affordable housing is the best thing that ever happened to the Kenyans. I will tell you the reason. The reason
Kwa kifupi sana.
is that they are targeting people who are not able to access, and the way it is structured, anybody can just afford those houses.
Naam.
Thank you.
Asante sana. Mwisho ni pengine kuuliza kwa kifupi sana, hatua gani zichukuliwe dhidi ya wasanifu ujenzi, wajenzi ambao wanahusika katika kupiga mkato? Kwa kifupi sana.
The bodies have already mentioned for architects and quantity surveyors, BORAX, the Board of Registration of Architects and Quantity Surveyors, and for engineers, Engineers Registration Board. Once they are reported to those institutions which regulate their practice, they have disciplinary ways they will actually deal with them.
Asante sana.
Yes.
Haya, Bwana Wesley Nyariki ambaye ni msanifu ujenzi, wakili Justin Oyunge na vile vile Steven Moche mtaalamu wa ujenzi na mkurugenzi wa shirika la United Paints. Nasema asante sana kwa kuja, kwa kusaidia kuendeleza mada yetu ya leo. Tunatumai kwamba wananchi wameweza kufaidika kama alivyowataja Bwana Nyariki. Natumai matajiri wamepata mawili matatu kuhusiana na masuala ya ujenzi wanapotaka kujenga siku za usoni. Tunakomea hapo kwa sasa mtazamaji, lakini taarifa zetu za saa 7 mchana ni hivi punde. Usiende mbali.